Machaji na manyonyo, hii ni mbaya. So hapa hivi ni kwa boda ya Ukraine na Russia, na hizi matrucks zote, hizi matrailer zimebeba mwili za watu, so wana swap mwili, unacheki. Wa Russia wanachukua mwili za soldiers wao kutoka Russia, wa Ukraine wanachukua mwili za soldiers wao. Now the shida iko hivi, Wakenya wengi wamekufa sana Russia na, lakini hizo mwili unajua wanafanya nini? Wanachukua bomb wanaziweka ndani ya mwili alafu wanazi detonate, so manyama zinaruka kila mahali, alafu hiyo mwili imekuwa disposed, unacheki. So kama mtu wako alikufia Russia, usiwahi tarajia utajapata mwili ya mtu wenyu juu ni hivyo ndio watu wanadu. Lakini wa Ukraine na wa Russia unacheki venye mili zao wanapeana wapendo wao waende wazike hizo mwili, mtu wangu. Wewe jua ni mbaya sana. Machaji na manyonyo, jua ni mwecheche. Hii ni choche ya Wakenya pale France. Unajua France ma immigrants, unaona kila mtu ako na choche yake. Huwezi na kulala kwa choche ya wa Nigeria, utadungwa visu. Hii sani ya Wakenya, mtu wangu jo. So watu wanaenda France kama visitor, wanaingia choche, alafu ni ngori inabaki umelala kwa street. Nasikia kuna watu wamelala kwa street miaka 5. Unajua France wanga haideport mtu, hiyo inakuachilia jo. Eh, watu wanaumia mtu wangu hapa nje. Alafu nashangaa, mtu wetu alienda France hataki kututumia kitu nini nini. Mtu analala kwa street, ana mapepa, hakuna kazi, hakuna nini, hakuna mtu anaweza kuajiri. Nakwambia ni kungori jo. Eh, sasa hao ni Wakenya mtu wangu jo, wengine wametoka Mombasa, wengine sijui wametoka wapi. Mimi nakwambia buda ni mbaya jo. Eri saa zingine hata kuumia mtaa. Unatoka mtaa unaishi vitu unaenda kulala France kwa street jo. Lakini naelewa jo. Maybe unajua watu walifikiria kuna greener pastures huko hivyo nje. Unaenda unapata kumbe huko sasa ndio ngori jo. Usitake jua. Machaji na manyonyo is hii pande ya influencing imekuwa noma. Juu sasa ukiangalia content creators wengi hawapati deal size, hawapati brands. Na ngori ni hii. Nimekuwa nikiongea na agency fulani, one of the biggest agencies wenye wanapatianga ama influencers ama content creators deals za kuwork na brands. Sasa shida iko hivi, unapata content creator ako na numbers mzuri, ako na followers, ako na views, ako na engagement, lakini hazi translate into traffic. Juu brands wanauliza swali moja, traffic iko wapi? Wanauliza sales ziko wapi? Of course si kazi ya content creator ku drive sales za shughuli. Sasa hawa agency saizi wanasema ati saa zingine followers doesn't equal bias ama viral doesn't equal valuable. Unaona, sasa saizi wanaanza kuangalia hizi campaign in a different way. So saizi hawaangalii who has the biggest numbers, wanaangalia who can move ama nani atafanya the audience act. Unacheki juu hata wamekuwa wananionyesha nini inaitwaje analytics za one of the biggest hawa tu big content creators wenye wamekuwa kwa game for the longest time, millions of followers. Wanasema umsa amefanya hii campaign na from this campaign nothing, nothing, hawajaona kitu. Sasa hapo shida ni ya nani? Juu utapata campaign imefanywa, hiyo campaign imepata reactions mingi pale kwa social media, Instagram, TikTok, wapi wapi, lakini sasa ikikuja kwa ground huku, ai jo, hakuna mtu. So wase wako wanauliza strategy gani wataitumia jo, juu sasa brands hawataki kutoa do. Nakwambia budo usitake jua.
Usikii machaji na manyonyo, hii ni mwecheche. Kuna morio fulani anaitwa Dickson Mutinda, Moi University, ako kwa School of Business and Economics, Annex Campus. Morio ameamua kujinyuria msejo. Ama ni kama alikuwa na ngori between yeye na familia yake, alafu ikamletea ma mental health, akaona ni aje, haya hawezi ng'ang'ana na maisha jo. Sasa ngori ni afunge kamba aidandie jikange msee. Awe jua ni mbaya mtu wangu. Kama wewe ni chaji uko na ngori, tafuta tu msee unaweza bonga na yeye bana. Juu kujinyuria hiyo sasa unaongeza sasa uzito juu ya uzito. Au usitake jua. Machaji na manyonyo, si ukicheki hii mboto, huu ni Kalonzo Musyoka ana monbro yake mwenye alibaki jo. Unacheki? Lakini ngori sio hiyo. Ngori ni maparari ziko hapa nje. Ati Kalonzo aliacha bro yake bado akiwa block. Ati hii hata hakuwahi msaidia kumfix mahali jo. Lakini unafaa ujue hivi, no one owes you anything, hata ndugu yako. Lakini sasa unajua sasa watu waelewi ni aje Kalonzo alikuwa hadi vice president. Unaona? Na hakuwahi hadi piga bro yake za mawantu. Lakini sasa hatujui mambo ya familia mtu wangu. Unaona? Alafu bado watu wanauliza swali. Kama Kalonzo hakuwahi saidia bro yake atoke block, atasaidia Kenya itoke block aje? Na venye Kenya masafara tuko wengi. Unaona? Juu charity begins at home. Sasa kama home imepiga kona mtu wangu, hii area nyingine njo itakuwa straight jo. Hey, usitake jua. Hey, manze mmenitoa trrr kwa inbox jo. Ati we Malcom we, mbona ile story ya Toxic jana ulipost wa kwanza hata before ifike kwa hizi shughuli zote, lakini manze ukaamua kuipull down jo. Unaona? Ni juu cheki, we jua hivi. Toxic walipigwa ambush. Unaona? Walipigwa ambush. Na ujue pia nini mamorio wa Kiamaiko ni mamorio wangu. So sikutaka ati kuchoma. Jua hii bado hii area mi kuna shughuli zangu pia zinakuanga huko bana jo. Unaona? Sasa unajua sasa siwezi haribu pia area. Bana jo, ujue hivyo. Lakini pia ujue nini saizi Toxic anafaa ujue yeye sasa ni msanii mkubwa jo. Unaona? Shughuli zigizaga za mawagada. Haifai ati Toxic anaenda kutrace mawagada. Wacha hizi mawagada zimtrace. Atulie tu mahali, we jua hivi hadi hapa hivi Mayoyo lakini NBA Young Boy. Hawezi enda kutrace mawagada mtu wangu jo. Wanga tu hizo mawagada zinawatrace. Juu bado hadi tu area yako jo unaweza pigwa boom rush. Area yako si ndio? Na si ati nini jo. Ndio maana pia hadi hapa hivi Mayolo unapata msanii kama ni tuseme ametoka Kayole. Unapata kama ni shughuli ya mawagada anaziendeanga Mombasa jo. Juu ni mbaya. Mimi nakwambia buda usitake jua. Machaji na manyonyo Mexico kumewaka na si ati nini. So Mexican military forces wamenyuria msee anaitwa El Mencho. Huyu alikuwa leader wa the powerful Jalisco New Generation Cartel CJNG. Na ameuliwa kwa security operation ilikuwa pale vyo Talpa, Jalisco. Unacheki? So wejua El Mencho alikuwa one of the most wanted cartel figures in the world. Na US ilikuwa imeweka multi-million dollar reward kwa capture yake jo. So venye umse sasa venye Mexican Security Forces ime mada. Unajua cartel members wamedu nini? Ai, kumekuwa na violence, unajua wametokelezea, wameenda kwa ma street mtu wangu jo. Wamefunga mabarabara manze, mahighway zimefungwa, wanachoma magari, wanalipua ma petrol station. Unasema ni na tena sasa hizi tena kuna clashes sasa between macartels. So kuna cartel nyingine inaona ai sasa tunaweza chukua power. Pia wanaingililia nini? Wanaingililia hiyo ngori. Reports zinasema sasa hizi kuna panic in major cities kama Puerto, sijui Puerto Vallarta. Saizi watu wanajificha. Alafu sasa ujue saizi ndege haziwezi enda juu. Juu pia wako na makarubosh ka wewe. Buda ni mbaya jo. Mexico imechafuka. Alafu sasa unajua US inasemaje? US inaambia president wa Mexico ni aje, tupatie tu dakika 2 tuingie hiyo Mexico tu. Tupatie tu 2 minutes tuingie hiyo Mexico ama jamaa waone ngori. Alafu inafaa ujue CJNG is one of the most powerful and violent criminal organizations in the world. Wale majamaa wachekangi. Usitake jua.